Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majaliwa yake Mola Allah azza jalla ameweza kutujalia leo siku nyingine tena kwa mapenzi yake Mola, na jua angavu na siku njema kabisa. Lakini tutoe pole kwa wale ambao kwa sasa wako katika vitanda, wengine wako hospitalini wagonjwa. Mola atawaafu inshallah. Sana TV iko pamoja nanyi. Tunasema utangulie wakati na Sana Television, elimu na hekima. Kwa hekima na busara tulizopewa na Mola, nasi tumeanza na maamkizi hayo ili kukuandaa wewe mtazamaji wa Sana TV ili uwe pamoja nasi mpaka pale mwisho wa kipindi hiki chetu. Nikutakie siku njema sana iliyo bora kuweza kuwa nasi na kuweza kupata kila kilicho bora na kizuri kabisa kutoka hapa Sana Television. Kama ilivyo ada na hivyo kawaida, tunaye al-akhi akhui Sheikh Saidi Nesoli Mwaipopo ambaye yupo katika studio zetu, na siku hii ya leo ametamalaki, amejaa tele kama pishi la mchele, na sisi hatuna hiana naye. Kama ilivyo ada ni kukupa wewe habari mbalimbali zinazoweza kujiri. Nikukaribisha kwa heshima na moyo mkunjufu Sheikh Saidi Mwaipopo, nikupe salamu na maamkizi ya Kiislamu, niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu tena katika studio zetu hizi za Sana TV ambayo inafanya vizuri kabisa kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu yangu, mimi tuna jambo ambalo baada ya kuwa tumetoa vipindi mbalimbali mfululizo wa vipindi vyetu hapa, tumekuwa tumekutana na maswali mengi sana yanahoji yanauliza kwa ajili yako, na watu wanapenda sana wafahamu hivi nini kilichokupelekea wewe ukaacha dini ile uliyokuwa nayo isiyokuwa ya Kiislamu ukaamua kuufuata Uislamu? Ulishawishiwa au mwenyewe uliona tu inafaa? Lakini baada ya kuingia kwenye Uislamu watu wanapata gauziko. Umeona shekhe, unafanya harakati kubwa sana za dini. Umesomea wapi haya mambo, au ni Mungu tu ameamua kukuongoza kuweza kusimama naye? Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Nikushukuru ndugu mtangazaji. Kwanza niseme kuacha dini uliyozaliwa nayo na kupata dini nyingine ukiwa mtu mzima ni jambo linahitaji maamuzi magumu yenye mwongozo wa Mungu, sio akili zako binafsi. Maamuzi magumu yenye mwongozo wa Mungu na utashi na kukubali ukweli, kwa sababu kuna mtu anaweza akauona ukweli akaupinga ukweli kwa kiburi tu, kitu ambacho hata waliokuwa wakati wa Mtume kina Abu Lahabi waliangamia kwa sababu ya kiburi, kwamba kweli nimehakikisha Muhammad ni mtume, lakini mimi nikukubali wewe. Wewe nani bwana? Wewe umezaliwa tu hapa juzi. Kwa hiyo hiyo ndio wengi inatuangamiza. Nataka nikueleze brother, hakuna kitabu chochote unachokisema ni cha Mungu kisimjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Akipo. Ukiona kitabu hicho hakimtambui Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio cha Mungu, cha kwako.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lakini kitabu chochote ambacho kinajiita hiki ni cha Mungu lazima kitamtambua Rasuli.
Sallallahu.
Sasa mimi katika Ukristo sikuwa ponono tu bubusa au fwafwa fwafwa la kuingia na kutoka, hata wallahi nakuapia kwa ajili ya Mungu, mimi Ukristo nimeusoma na ninaujua. Kuna baadhi ya watu nawaona wengine, nimeona kijana mmoja Kigoma anasema yeye alikuwa Muislamu, anasema amesoma Qur'ani vizuri mpaka Thanawi, akataja chuo kimoja pale Ujiji amesoma, anasema alikuwa anaelekezwa uchawi. Lakini akasema jamani, tunapoacha dini tusizungumze maneno ya uongo namna hii. Yumo kwenye simu na moja siku ya mtandao. Tusizungumze maneno ya uongo, zungumza tu kweli kwamba mimi nimeacha Uislamu kwa sababu hii na hii, nimekuja katika Ukristo. Basi katika dini zinazopiga marufuku uchawi ni dini ya Kiislamu.
Allah.
Wallahi na hapa Mungu.
Allahu akbar. Naam.
Katika dini inayopiga vita ushirikina ni dini ya Kiislamu. Mpaka Uislamu ukatoa comment ukasema yoyote mwenye kufanya dhambi hizi hatakuwa na msamaha siku ya Kiyama.
Mashallah.
Sasa utasemaje kwamba Uislamu unafundisha uchawi?
Allah.
Utasemaje Qur'ani kitabu cha wachawi? Never. Sema ukweli. Sasa kilichonifanya mimi niache Ukristo, ningeacha kwa kupewa mke. Kuna mtu anaweza akapewa mke, kuna mtu anaweza akaidiwa kazi au akapewa fedha.
Naam.
Ningerudi brother, binafsi, personal, binafsi, nimeshakaa jela zaidi ya mara 7.
Allahu akbar. Kwa sababu ya kupiga
Uislamu tu. Na mimi sipiganii Uislamu kwa bunduki, wala sina haja ya kushika bunduki, wala dini yangu haikunielekeza nishike bunduki, wala sina haja ya kushika panga.
sawa.
Mtume alisema vita vikubwa tumemaliza, bado vita vidogo tumemaliza, bado vita vikubwa.
Vikubwa.
Wakalishangaa maswahaba, ndugu zetu wamekufa au wameuawa, vita vipi? Akaambia jihadi nafsi. Na jihadi nafsi watu wengi ndiko tunakofeli kwenye jihadi nafsi. Sasa mtu akiniuliza kwa nini niliacha Uislamu, niliacha Ukristo kufuata Uislamu kwa sababu Uislamu ndio dini ya mitume wote. Qur'ani yangu niliyoifuata Sura 42, Surati Ashura ni sura 42 aya 13.
Ya Surati Ashura.
Mungu anasema, hii ni Qur'an naisoma ambayo ni ulimi wa Waislamu duniani. Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Ndio.
Sio ya dini zile zile. Qur'an ingesema dini zile zile, ina maana zilikuwepo dini nyingi. Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile. Na hapa watu wanashindwa kuwa wa kweli. Dini ilikuwepo ni moja tu ya Uislamu. Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Sawa.
Nuhu alikuwa Muislamu.
Naam.
Na tuliokufunulia wewe, ana maana aliyofunuliwa Muhammad ni dini ya Kiislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na tuliomuhusia Ibrahimu ni Uislamu.
Naam.
Na Musa ambaye ni Moses katika Kiingereza ni Muislamu. Na Isa ambaye ni Yesu au Jesus au Jezi ni Uislamu. Mungu akwambia kwamba simamisheni dini hii ya Uislamu, wala msifarakane kwa hiyo kwa ajili ya dini.
Salatu.
Mungu anasema tusifarakane farakane sana kwa ajili ya dini.
Yani kama yani watu watakapokuwa katika dini maana msifarakane kuhusiana na
Tukua na faraka faraka tu za ovyo ovyo haifai. Kwa ajili ya dini. Dini hii ni ngumu kwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Uislamu.
Sasa utasemaje kwamba ushirikina eti Mungu amesema tufanye sisi, wakati Mungu anasema dini hii na ushirikina haviafikiani?
Maana mtu akiwa anamshirikisha Mungu ni ngumu sana kwa yeye kuondoka.
Hata kwenu katika dini uwezo ukajiita una dini wakati wewe ni mshirikina. Dini hii unayowaitia kwa Mwenyezi Mungu kumchagua kwake amtakaye. Mungu akikutaka wewe na ukimtaka Mungu, basi Mungu atakwambia ingia katika dini, kakuchagua. Kwa maneno haya yamo mengi ndani ya Qur'ani.
Sadaka.
Mimi nilivyosoma nikaona mimi siwezi kuwa kichwa ngumu tu, nimfanyie kichwa ngumu Mwenyezi Mungu. Na nakueleza kweli brother, baada ya kusilimu mimi watu wengi waliathirika. Jamii nzima iliathirika, jamii nzima iliathirika kwa ajili ya dini. Kwa hiyo Uislamu, haya maneno na ndani ya Biblia ukisoma 4:16 Luke, Yesu anasema kama mila na desturi yake Yesu alikuwa akiingia ndani ya masinagogi. Sinagogi tunaposema ni neno la Kiyahudi. Kwa Kiswahili sinagogi ni msikiti. Waarabu waliita masjidi, Wafaransa mosque, Wafaransa mosque, Waingereza mosque. Kwa Kiswahili ni msikiti, nyumba ile ile moja unaosali Waislamu. Sasa utang'ang'ania vipi kwamba kuna dini nyingine zaidi ya Uislamu? Mimi sikusilimu kwa ajili ya kutoa kashfa au kutukana dini za watu, kwamba sijui Wakristo walikuwa wachawi, sijui mimi siwezi bwana. Mimi mtu mzima, nimelelewa na wazazi wawili, naheshimu imani za watu, nazungumza kile nilichokiona, sizungumzi mimi nasoma vitabu vya Mungu.
Sadaka. Vya Mungu.
Kwa hiyo ukisema ni vitabu mimi nimevikuta, kwa kama mchochezi, mchochezi Mungu. Na sina sababu ya kuchochea. Waislamu hawana shida ya kuua mtu wala kumwaga damu ya mtu. Waislamu wanalinda heshima ya damu ya binadamu yoyote. Damu ya mwanadamu kwa Muislamu ina thamani kuliko chochote. Kwa dini yetu imetukataza kufanya mambo ya kifedhuli, na ndio maana unaona tunatangaza Uislamu katika njia ya amani na salama.
Tumekuja hapa uliposema katika kutangaza Uislamu kwamba imeonekana kuna midahalo, debate nyingi zinafanywa. Kwa mfano kama wewe naona uliandaa debate PTA na maeneo mbalimbali, umekuwa ni mwandaji wa debate nyingi sana.
Naam.
Na hivi karibuni tumesikia kwamba mna jambo kubwa ambalo mnalileta kwa watu ili wapate kushiriki. Ni jambo gani hilo?
Brother, nakueleza kweli, sisi tumeandaa debate. Debate ni kubwa sana, na naomba Waislamu wasapoti. Na kama Waislamu watakuwa wasapoti mambo ya kheri, mimi nashindwa kuelewa sijui watasapoti nini. Kwa sababu kama unataka kusapoti mambo ya dini, wewe unabaki unasapoti mambo ya ovyo, mipira. Ukiona msanii wewe ndio unamsupport, aingie studio rekodi, aonyeshe ufadhili. Ni shughuli. Na hii dini watu wasifikiri ni mchezo kukaa kwenye dini. Kuna watu walikuwa wanaimba music, wallahi, wakaacha musician wakaja kwenye dini. Wamekaa kwenye dini miaka miwili au mitatu, wamerudi kwenye ufedhuli. Kuonesha kustart kwenye dini si mchezo, kwa sababu wewe hata mkeo huwezi kwa relax. Unapokuwa mwalimu wa dini, kila wakati usiku wewe ni kusoma vitabu ili upate mlinganisho. Huwezi kusema wewe mhubiri vitabu nyumbani kwako usomi, utasema nini kwa Waislamu? Kwa hata ile I love you so much my wife, I love you wife inakuwa ni ndogo kwa mkeo. Kila wakati unadili na vitabu, kila wakati ni mtu wa safari, kila wakati ni mtu wa kulinganisha maneno ya Mungu. Kwa hiyo hata uwezo wa kukaa nyumbani kutulia huna. Sasa haya baadhi ya watu yanawashinda, wanaona bora turudi kwenye uasi, tuendelee kustarehe, tukitaka kufanya vitu tufanye. Uislamu una mipaka. Sasa tumeandaa jambo kubwa sana Sheikh wangu.
Nafikiri nawe ni shahidi. Na hii Sana Television nafikiri itakuwepo, itarusha live. Tumeandaa debate kubwa sana, munakasha debate baina yetu sisi na Wakristo. Nazungumza wazi sababu Mungu hakutukataza sisi. Qur'ani surati Maida sura ya 5 aya ya 82, Mwenyezi Mungu amesema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu, na utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Sio Mungu kasema, wamesema wao sisi ni Wakristo. Sababu nzuri ya aya hii ni mfalme Najashi alipokufa. Najashi aliposilimu, sio alipokufa, aliposilimu. Sasa baadhi ya watu kisema kwamba ya nini mnasema? Waacheni tu hao na nyinyi baki na dini yenu. Mungu akutufundisha maneno, maana wewe una akili kuliko Mungu. Mungu akutufundisha hivyo, ametaka tujadiliane nao, na kujadiliana unampa Mkristo nafasi anasema, na wewe Muislamu unasema. Sasa swala la kusilimu inabaki baina yake na Mungu wake, lakini wewe umefikisha. Kwa kongamano hili ni kubwa sana, ni kubwa sana. Waislamu msikose. Nachoomba Waislamu mlioko nje ya nchi, Tanzania na popote pale, wallahi billahi, kuna Muislamu mmoja tu yeye kajitolea, kalipia ukumbi. Ni milioni 2 ule ukumbi.
Mashallah.
Sitaki kumtaja yuko wapi.
Mashallah, mashallah.
Na Mungu atamlipa. Sasa bado tunahitaji mahitaji. Sasa sitaki ikaonekana jambo hili tunalitumia kwa maslahi yetu. Nawaeleza ukweli, mimi maslahi shamba nilikuwa Mkristo, nilikuwa mchungaji, ni pastors. Nasema ni ex pastors. Kwa hiyo nilikuwa nakula milo mitatu, nilikuwa ninasaza, natembea gari zuri, wallahi billahi. Nilikuwa giant, niko very strong. Lakini leo tumepata vilema kwa ajili ya dini. Unaona mikono sasa inyoki. Mimi sikuzaliwa hivi. Nilikuwa mzima.
Allahu Akbar.
Mbavu hizi zimekreki, miguu ilivunjika. Kwa ajili ya dini tunakwenda kufanya harakati za dini. Lakini leo ni vilema. Sasa mtu si kwamba tunasimamia hii dini, tunataka maslahi. Haiwezekani tukae kimya. Na bahati nzuri serikali yetu imetoa uhuru wa kuabudu, sio uhuru wa kutukana. Imetoa uhuru wa kuabudu. Na sisi tunafanya uhuru wa kuabudu. Tunatangaza dini, tunapotangaza dini ndio amani inapatikana. Shehe wewe ukimjua Mungu, yule akimjua Mungu, yule akimjua Mungu, huwezi ukamdhuru mtu, ukamwaga damu ya mtu, ukaiba cha mtu, ukazini na mke wa mtu na mtoto wa mtu. Utakuwa na heshima ya kujiheshimu wewe na kuheshimu utu wa mwenzako. Hii ndio dini. Uislamu na haki mpaka ya wanyama, haki ya miti. Kwa ndio maana tunahangaika. Kwa tunawataka Waislamu mtuelewe lengo letu, lakini dini haiwezi kaenda bila donation. Na ndio maana Mtume aliweka, maswahaba waliweka Baitul Mal. Kulikuwa na benki ya Kiislamu, Islamic Bank. Leo hii hatuwezi kuweka Islamic Bank kwa sababu nchi si ya Kiislamu. Ni sawa na kusema Islamic Bar. Kwa hatuwezi tukafika huko sisi, tunajua dini. Kwa tunakutakeni ndugu zangu Waislamu mliopo duniani, mtu support. Namba yetu ya simu inapita chini. Utakachoguswa, hii ni dini ya Mungu na wewe Mungu atakugusa. Utakachoona, hii ni dini ya Mungu na wewe Mungu atakuona. Ukiona la, mimi sitoi, hatuwezi kukuhukumu. Anayetoa judgment ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala kazi yetu sio kulani watu. Sifa ya Muislamu ni yule ambaye anakuwa chini yake anapata amani kutokana na Uislamu wake. Hii ndio kazi ya Uislamu. Na mtu anapokosea, wewe haipasi kumlani, apatue muonee huruma, umhurumie. Na ndio maana hata Isa bin Maryam waliotaka kwenda kumkamata kwa mujibu wa Biblia, Yesu alisema, Baba Mungu uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopigwa katika Taifu, Mtume hakuwalani, damu imemtoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anakuja malaika anamwambia, sema tumalize watu wa Taifu. Rasuli anasema, acha, katika viuno vyao watakuja kutoka watu watakaokuwa Waislamu, watamjua Mungu na Mtume. Ingelikuwa ni mimi na wewe ningesema maliza wote, wamenipiga mimi Mwaipopo.
Kwa sababu ya wanasema kwa sababu ya jazba na kughadhibika unaweza ukasema hivyo.
Rasuli anasema ni jazba,
Sheikh Mwaipopo anasema ukiguswa gusika. Kwa maana ukiguswa katika jambo la dini basi na wewe gusika. Yaani ukitoa chochote katika dini basi Mwenyezi Mungu atakuona na Mtume atashuhudia katika hilo. Kwa hivyo ni muhimu sana kuyatazama majambo haya, kuyaangazia kwa macho ya ndani. Kuna watu wamepewa macho ya nje hivi ya kuona ya tungule hizi na vitu vya kawaida, lakini Mungu atupe macho ya ndani kuyatazama haya mambo ya dini, kuwa sisi ndio wadhamini wa mambo ya dini kama tunavyodhamini mambo mengine. Jambo hili ni jambo adhimu mno sana. Utangulie wakati na Sana Television, elimu na hekima. Sisi panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutakuwa mubashara kabisa siku ya tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 3 mpaka saa 10 za jioni pale katika ukumbi wa Starlight uliopo maeneo ya pale Mnazi Mmoja, karibu na kile kituo cha daladala kinachoitwa Sunlight.
Pale ndio tutakuwa pamoja kabisa na sisi kukuletea na kukuhabarisha habari hizi popote duniani utakapokuwepo, maana tutakuwa pamoja katika kukuletea mjadala huu, yani mubashara kabisa, ili upate kujua, yani mjadala uliokuwa na eri na hamani kubwa kubwa kabisa, mjadala ambao umezingatia vigezo na masharti yote. Maana yake ni elimu isiyokuwa na matukano wala isiyokuwa na jaziba, kwa maana Muislamu sio mtu ambaye katika mtaa ni bughdha. Muislamu ni mtu ambaye ulimi wake Waislamu wenzie wanaweza kunusurika nao. Kwa hivyo Waislamu tuungane pamoja, lakini si tu Waislamu, kwa sababu kutakuwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wewe usiokuwa Muislamu kama ndio unaangalia kwa wakati huu Sana TV, unakaribishwa sana siku hiyo katika mjadala debate ambayo itakuwa inaongozwa na shekhe letu Shekhe Said Ibn Nestor wa Mwaipopo, aliyekuwa ex-pastor tuseme, aliyekuwa mchungaji hapo zamani. Atakuwepo siku hiyo akiongoza mjadala huu, watakuwepo mapasteri na wachungaji mbalimbali pale. Kwa hivyo ukiguswa gusika sana, imekufikia na wewe huonyesha kufikiwa na sana. Unaweza ukamtafuta Sheikh Said Mwaipopo kwa nambari za simu zinazopita hapo katika simu yako, katika runinga yako, mahali popote pale ulipo, sana inakufikia namna hiyo. Kwa hivyo ukiguswa gusika ndugu yangu. Itakuwa jambo muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba mnatia nguvu jambo hili, linakuwa ni jambo lenye kishindo, jambo ambalo kila mmoja atakuwa ni mwenye kupendeza nalo. Neno la mwisho kwako Al-Habibi Sheikh Mwaipopo, kwa watazamaji wa Sana TV ambao leo wanakuangazia kutazama, kwamba hutochoka na wala hutoacha kama ulivyosema kufanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu. Binafsi nakuombea dua sana kwa Mwenyezi Mungu akujalie, akupe msimamo, akupe afya, lakini uendelee na mapambano haya wala usichoshwe.
Amina. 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 Amina.
Labda unatuahidi au unatupa usia gani sisi Waislamu na wale ambao wanaokutazama kwa wakati huu? Neno lako la mwisho ili tuweze kuhitimisha, tufanye kuhitimisha kipindi chetu.
Neno la mwisho ni Uislamu dini ya Mungu, ni Waislamu kuwa wacha Mungu. Hatima yangu ni hiyo. Neno la mwisho kwa Waislamu ni Uislamu ni dini ya Mungu, Waislamu kuwa wacha Mungu. Tusilete mzaha wala mchezo kwenye dini. Tupunguze ubinafsi, tuungane katika juhudi zozote. Muislamu mwenzako anafanya jambo la kheri, basi muombe Mungu. Anapokosea muombe dua kwa Mwenyezi Mungu amrejeshe katika haki. Sio nafasi ya kulaniana. Mimi ni binadamu, mwenzangu ni binadamu, na wewe ni binadamu. Hakuna malaika. Kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Na Mungu angetaka wote tuwe safi tupatie, Mungu asingemuumba shetani. Mungu angetaka watu wote tuwe safi, asingemuumba shetani, angemwacha tu shetani. Angemzuia asiwepo duniani, asingempa pumzi. Mungu kamleta shetani ili iwe mitihani kwetu. Achuje Mungu. Au Mungu angetufanya kama malaika, tusingekuwa na matamanio. Lakini Mungu katupa hiyo yote ili kutufanya kama mitihani. Kwa hiyo mimi nikuombeni sana Waislamu, turejee kwa Mola. Madam maisha bado yapo, Mungu milango ya pepo iko wazi na milango ya toba iko wazi. Turejee kwa Allah ili tuingie janna. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Said Ibn Mwaipopo au Nestor Mwaipopo aliyekuwa ex-pastor amemaliza namna hiyo, lakini ni kuombe mtazamaji wa Sana TV ambayo inakuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka katika jiji la Dar es Salaam Tanzania, ndio maeneo ambayo tupo tukikuangazia yote haya, na yote haya ni kwa sababu yako, ili upate kila kilichokuwa bora zaidi, chenye kukupa manufaa zaidi, chenye kukuweza kupanua ubongo wako juu ya kukupa elimu na hekima. Utangulie wakati na Sana TV. Mimi uliyekuwa naye katika wakati wote huu na wasaa huu, langu jina naitwa Mubaraka Christopher Kunkuti. Ndugu jamaa wa karibu penda kunita Wakuzabuka, lakini sanja naye nilikuwa naye Abdul Aziz hapa, ambaye ndio aliyekuwa akiyaleta yote haya ambayo wewe na mimi ulikuwa ukiyashuhudia. Yani nyuma ya kamera tulikuwa naye Sheikh Abdul Aziz Ibrahim Mokiwa, hilo ndio jina lake halisi kabisa, yani ndio jina lenye uhalisia halisi kabisa. Lakini kumbuka kwamba crew nzima tunatoa shukrani kwa crew nzima ya Sana TV, ikiwemo wazalishaji wa vipindi mbalimbali na wasimamizi wetu akiwepo Sheikh Al-Habibi Shaban Ibn Said. Sote kwa pamoja tunatakieni kila laheri, utazamaji mwema wa Sana Television. Asanteni.
Sana TV.